Mwanadamu katika harakati za maisha huwa kuna siku mbili, ni siku hazisahauliwi, ni siku zinabakia kwenye kumbukumbu, au kwa ibara kubwa ni siku za harusi. Na siku hizo mbili ni siku ya kuoa. Siku ya kuoa ni siku ambayo haiondoki kwenye dhakira, haiondoki kwenye memory, haiondoki kwenye kumbukumbu. Na siku ya pili ni siku ya kufa. Hii haiondoki kwenye memory, haiondoki kwenye kumbukumbu. Kwa hivyo siku mbili hizi ni siku za harusi, ni siku kubwa kwa mwanadamu. Bwana Mtume anaposema kwamba man tazawaja faqad ahraza nisfa dine falyattaqillaha fi nisfi albaqi, anayeoa tayari amekusha timiza nusu ya dini, amekusha ihakikisha nusu ya dini. Kwa hivyo na amuogope Mungu kwenye nusu iliyobakia. Maneno haya yanakupa kwamba kumbe jambo la ndoa ni jambo la dini, jambo la ndoa ni jambo la Uislamu, jambo la ndoa ni jambo kubwa. Annikahu sunnatul anbiya wa shi'arul awliya, ndoa ni sunna ya mitume, na mitume wa Mungu wameoa, hawakubakia hawana wake. Lakini vile vile ndiyo shiari, ndiyo nembo. Ili uwe walii wa Mungu lazima uoe. Kwa hivyo jambo la ndoa ni jambo la dini, si jambo lele mama. Ndugu zangu na ndugu yangu uliyooa, umeoa na tumeoa, tuko kwenye kipindi kigumu mno, kipindi ambacho dini haipo, kipindi ambacho dini imesambaratika, kipindi ambacho majumba yetu hayana dini. Kwa hivyo kuna tabu kubwa katika jambo la ndoa hivi sasa. Kuna changamoto nyingi tulizokuwa nazo kwenye majumba yetu, na changamoto zote zinarudi kwa sababu dini haipo majumbani mwetu. Na kama dini haitorudi kwenye majumba yetu, ndoa zetu haziwezi kusimama hata siku moja. Ndoa zetu zitagubikwa ni khiana, ndoa zetu zitagubikwa ni uongo, ndoa zetu zitagubikwa ni kukosekana sakani, utulivu ndani ya nyumba. Tutabakia tu katika majumba tunaishi, tulee watoto, lakini ile falsafa ya ndoa imesambaratika. Sitaki ni walaumu watu, ni kwa sababu ya zama tunazoishi, ni zama ngumu. Kubwa ni dini ibakie nyumbani kwako. Dini ikibakia ndani ya nyumba, changamoto nyingi zitasambaratika ndani ya nyumba, na nyumba hii itakuwa salama salmini. Nyumba hii itakapokuwa na ukweli, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Hizi ndio sifa za Uislamu. Mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni wa kweli. Sasa uwe mkweli vipi wewe na mkeo? Inarudi kwako wewe sasa. Hiyo system ya ukweli ni ipi? Pia huwezi ukaiwekea misingi leo. Huo ukweli, aina ya ukweli kati yako wewe na mke tukauzungumza hapa leo, kwa sababu kuna changamoto nyingi za hiyo aina ya ukweli. Lakini vile vile uaminifu. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mambo aliyojulikana nayo ni as-sidq wal amana, kuonyesha kwamba ukweli na uaminifu ndiyo dini. Kwa hivyo nakuhusia kijana wangu, na wahusia na kuihusia nafsi yangu, sote tuliohudhuria, majumba yetu yatabakia salama itakaporudi dini kwenye majumba yetu. Unaionaje nyumba ambayo Mke na mume wanaamka wakaswali swalatu subhi jamaa. Kwa nini nyumba hiyo changamoto zisipungue? Baba yuko mbele, mama yuko nyuma, wanaswali swalatu subhi jamaa. Tuna changamoto za maisha leo, haturudi majumbani mapema, lakini billahi alaika, sio siku zote. Unaonaje swalatul magharibaini, mama yuko nyuma, baba yuko mbele, tunaswali jamaa pamoja. Nimerudi kazini kuchelewa, ndani ya nyumba inasoma dua Kumaili. Mke wangu yuko hapa, mimi niko hapa, tunasoma dua Kumaili kwa pamoja. Kwa nini nyumba hiyo isipate utulivu? Kumaili inayosomwa ndani ya nyumba, dua Kumaili ambayo kwanza yenyewe ni kinga ya nyumba. Aina yoyote ya hasad haiwezi kuingia kwenye nyumba inayosomwa dua Kumaili. Unaonaje nyumba inayosomwa mke na mume amekaa wanasoma dua tawassul? Allahu akbar, wanasoma tawassul, wanatawassal kwa mabwana wakubwa 14. Wa kwanza wao ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mabwana wakubwa 14 hawa, Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, mmoja katika maimamu wa madhehebu 4 za Ahlus Sunna, Al-Imam Ahmad ibn Hanbal anasema majina haya 14 lau yanasomwa kwa mtu mwenda wazimu, mwenye wazimu, lau anasomewa haya majina, basi wazimu lazima umuondoke. Haya yakisomwa ndani ya nyumba siku ya Jumanne usiku baada ya mume kutoka kazini, amekaa na mkewe, kwa nini hiyo nyumba isitulie? Kwa hivyo ndugu zangu, kubwa wasia wangu kwanza kwangu mimi mwenyewe na kwenu nyinyi, lakini vile vile na kwa Bwana Kazingati, ni nyumba yake iwe nyumba ya dini. Ikiwa nyumba ya dini, naamini changamoto nyingi ndani ya nyumba zitamalizika, changamoto nyingi zitapungua kama hazitomalizika.